Kikundi cha Pwani Generation Mwanamke Sahihi, tuna utaratibu wa kufanya matendo ya huruma. Basi katika mwaka huu tukaona ni vyema sisi tunatokea kata ya Mkuza, basi tuje kuona watoto wahitaji wa Mkuza wa Shalom. Kwa hiyo kama kikundi tulichanga tukapata kama 900,000 ambazo tumeweza kuwaletea watoto hawa mahitaji kama mchele, supa kilo 150, unga wa mahindi kilo 100, sukari kilo 50, madumu makubwa lita 20 ya mafuta ya kupikia, juisi, maharage kama mahitaji ambayo tulijaribu kuwasiliana nao wakasema kwamba ndio kwa kipindi hiki wanahitaji, basi tumewaletea. Lakini kama wanawake, matendo ya huruma ni sehemu moja ya maisha yetu. Kwa hivyo tuna utaratibu huo tumekuwa tukiufanya na tunaendelea kuufanya, na changamoto ambazo tumezikuta hapa pia tutakavyoondoka tutaendelea kuzifanyia kazi kwa ajili ya hatua nyingineyo ya kuweza kuwasaidia.
Tuna shida ya nyumba, mbao na kwanza sijaja hapa nilikuwepo naokota majalalani, nilikuwepo na kula kwa watu, nikapigwa. Tuna shida ya ujenzi, tuna shida ya chakula, tunamwomba Rais atusaidie. Tunaomba usaidie sisi watoto yatima, utuongoze, usaidie kama wengine.
Kitu kilichosababisha mimi nianze kituo hiki, mimi mwenyewe ni mtoto yatima, nimelelewa na mama Wara ambaye na yeye yuko Karatu. Nimeguswa sana kwa sababu yule mama amenisaidia sana na mpaka sasa hivi ni mama yangu. Pamoja na mimi sina baba wala mama, lakini kwa kuishi na yule mama ninaridhika kwamba nina mama na baba hapa duniani. Na mimi nikaguswa kuwasaidia wenzangu ambao nao wanapita kwenye kipindi kigumu kama mimi nilivyopita kwenye kile kipindi. Kituo hiki kimeanza 2016. Kituo hiki kilianza na watoto wawili ambao niliwapokea serikali za mitaa, au wengine nikaendelea kuwapokea sehemu tofauti tofauti. Kwa sasa hivi kina watoto 18. Kituo hiki kinapokea watoto yatima kabisa na mazingira magumu.